Hapa ni katika eneo la dampo lililopo katika kata ya Muriet katika jiji la Arusha, ambapo wakandarasi ambao wanazoa taka katika maeneo mbalimbali katika jiji la Arusha leo hii wamegoma wakishinikiza halmashauri ya jiji la Arusha kuweza kuwalipa fedha zao za kazi ambazo wamekuwa wakizifanya pamoja na kupunguza asilimia ya mapato kutokana na wao kulipa fedha nyingi zaidi kutokana na kazi hii. Wakizungumza na vyombo vya habari, wameiomba serikali kuweza kuwasaidia kulipa fedha hizo kwa kuwa wameshindwa kuendesha shughuli zao, ikiwemo leo kushindwa kufanya kazi kutokana na kukosa mafuta.
Jina naitwa Halifa Omari Mrutu, ni wakala wa usafi uzoaji wa taka katika jiji la Arusha. Kiukweli sisi tumekusanyika hapa kwa kilio kimoja kwamba leo magari yamekuja hapa dampo kumwaga takataka kutokea mitaani, lakini yamekosa mafuta ya kuweza kurudi mitaani kwenda kuendelea kuzoa takataka. Kwa hiyo tumekusanyika hapa kutaka kufikisha kilio chetu kwa serikali yetu sikivu, serikali ya Mama Samia, serikali ya wanyonge. Kiukweli sisi wakandarasi au mawakala wa usafi wa jiji la Arusha tumepitia mengi na tunapitia mengi. Tunafanya kazi kama vile kwamba hatuna haki ya kufanya hii kazi, kama vile kwamba sisi si wa Tanzania. Kilio chetu kikubwa, tunakusanya pesa yetu yote ya halmashauri 100%, lakini haturejeshewi fedha kwa wakati. Hapa sasa hivi tunaenda wakati wa sikukuu, hatuna fedha hata za kuwalipa wafanyakazi mishahara. Fedha zetu zote ziko ndani ya halmashauri, tunaambiwa tutawawekea kwenye akaunti, tutawawekea kwenye akaunti. Leo tarehe 7 hakuna pesa yoyote iliyoingia kwenye akaunti. Sasa hicho ni kilio chetu kikubwa, kwa sababu sisi kama mawakala tuna magari haya yanatumia mafuta, lakini tuna wafanyakazi ambao wanatudai mishahara yao, wanataka kwenda kula sikukuu. Sasa inatuia vigumu, maana leo wafanyakazi wenyewe wamegoma, wamesema kwamba hawaendi mtaani mpaka wapewe mishahara yao, na sisi fedha zetu ziko kule halmashauri ya jiji la Arusha. Tumejaribu kufuatilia fedha hiyo kwa kila namna bila ya mafanikio. Sasa tunaomba kuiambia serikali yetu sikivu ya Tanzania, tunaomba kuambia TAMISEMI, hali ya Arusha si nzuri kwa sisi wakandarasi wa usafi. Tumenyanyasika sana, tunafanya kazi katika mikataba ambayo inatuumiza. Tunafanya kazi katika mikataba ambayo inatuumiza. Tunailipa halmashauri ya jiji asilimia kubwa sana kuliko asilimia ya jiji lote hapa Tanzania au la mkoa wote hapa Tanzania. Arusha peke yetu tunalipa asilimia 30 ya makusanyo yetu katika halmashauri ya jiji. Lakini majiji kama Dar es Salaam wanalipa asilimia 15. Singida wanalipa asilimia 10. Mbeya wanalipa asilimia 10. Tanga wanalipa asilimia 10. Sasa hatujui kwamba Arusha ni kwa nini panakuwa hivi. Tunachokiona ni kwamba sisi wakandarasi wa Arusha tumekuwa ni watu wa kukandamizwa.
Mimi kwa jina Fatuma Mohamed, wakala wa usafi kata ya Sakina. Sisi wakandarasi tunapewa mikataba ambayo haipo. Mikataba ambayo inabezi upande mmoja. Halmashauri tu ndio inabezi. Sisi kwetu hawatupi muda wa kusema kwamba na sisi tuchangie hiyo mkataba. Na mkataba unasainiwa upande mmoja. Tunalazimishwa kwanza sisi tusaini, alafu wenyewe ndio wanasaini baadaye. Na pia sasa hivi wengine tuko mahakamani, tumeshtakiwa na TAKUKURU. Tuko mahakamani tunaambiwa tunadaiwa madeni ambayo hayapo. Tulifika TAKUKURU tukahojiwa, tukaonyesha risiti zetu zote ambazo tunazozilipa. Tunalipa hela halmashauri, hatudaiwi hata shilingi moja. Na halmashauri wenyewe wanatupa barua kwamba hatudaiwi.
Jina naitwa Hassan Juma, ni mkandarasi wa jiji la Arusha. Kilio changu kikubwa zaidi ni kulalamikia jiji la Arusha wanavyotufanya, kwa sababu sisi tumewawekea jiji la Arusha kwa usafi wetu huu unaendelea, tumewapa matunzo mengi na matunzo ya usafi, wamechukua ushindi, tumechukua ushindi, lakini hatuelewi kama tunapewa thamani gani sisi mawakandarasi wote, kwa sababu tumekuwa kwanza katika, kama mnavyoona magari yote yamepaki, hatuna mafuta. Namba moja. Namba mbili ni watu wa kusumbuliwa kila siku, si huku mara trafiki mara hiki, kila kitu mara vitu ni vingi, na asilimia nyingi ya taka sio kazi ambayo ni ya matajiri, ni kazi ya vikundi ambayo tunaungana vikundi, tunashikana watu 10, tunachanga, na mtaji wa takataka wa uzoaji ni mtaji unayetoka kwetu sisi mawakala. Jiji la Arusha wanatupa tenda na post machine tu, hakuna kingine tunachosaidiwa.
Na hii ni kauli ya kaimu mkurugenzi wa jiji la Arusha akizungumza kuhusiana na tukio hilo, ambapo amewataka kuendelea na kazi huku jambo lao likiwa linashughulikiwa.
Kwa jina naitwa Hagnech Tukuro, kaimu mkurugenzi wa jiji la Arusha. Tumetoa mikataba mipya na ile mikataba ni ya muda wa miezi 4. Mwezi wa tatu itaishia mwisho wa mwaka ambao ni tarehe 30 mwezi wa sita. Sasa tofauti ya mkataba huu na ule wa awali ni kwamba utaratibu wa serikali, malipo yote yanaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo mkataba huu mpya ni maelekezo na ni matakwa ya kimfumo kwamba wanakusanya fedha zote zinaingia 100% kwenye mfumo ambao zinaingia kwenye jiji letu. Zikishaingia kwenye mfumo, 70% tunawarejeshea wao, 30% ndio inabaki kwenye jiji. Kwa hiyo huo ni utaratibu. Sasa tayari wataalamu wangu wanalifanyia kazi hilo na fedha hizo 70% zitarejeshwa. Na nilikuwa nawauliza, mimi nilikuwa safarini, nimerudi leo, lakini nimeuliza utaratibu unaendelea. Bahati mbaya leo ni Ijumaa Kuu, hakuna kazi, huwezi kufanya kazi leo wala kesho wala kesho kutwa mpaka Jumatatu, Jumanne. Nina imani fedha hizo watazipata. Kwa hiyo tofauti ya mkataba huu na wa awali ni kwamba awali, yani kuanzia ule mwezi wa pili kurudi nyuma, walikuwa wanakata moja kwa moja 70%, lakini ile ilikuwa inakatwa kimakosa, na katika hoja mojawapo ya CAG ni hiyo 70% ambayo walikuwa wanaikata juu kwa juu. Sasa kilichokuwa kinaonekana pale ni kama vile kwamba fedha inakusanywa lakini haiwi banked, lakini kumbe walikuwa wanakusanya mawakala wanajikatia wenyewe kile cha kwao. Na niseme tu kwamba katika utaratibu wa kawaida watu ambao tunawapa mikataba tuna imani kwamba wana uwezo wa kuwalipa wale vibarua, na ndio maana hata tunapowapa hii mikataba tunakuambia mtu anayetaka kuchukua mkataba lazima uweke bondi ambayo inafanana na kiwango cha fedha ambayo utaikusanya kwa mwezi. Tunafanya hivyo kwa nini? Kwa sababu tunajua kabisa ukichukua watu ambao hawana uwezo wa kulipa vibarua yatatokea haya kama yaliyotokea. Unaona? Kwa hiyo mimi niwasihi tu kwamba kugoma leo siku ya Ijumaa Kuu au kuzuia watu wasitupe uchafu kule dampo, hiyo itakuwa ni kinyume na sheria na kinyume na mkataba na makubaliano, kwa sababu mkataba ule uko wazi. Na mimi nilitarajia kwamba kama kungekuwa na changamoto wangekuja kwa mtu niliyomwachia ofisi, au hata mimi ningepigiwa simu kwamba kuna changamoto moja mbili tatu. Naona, lakini sikupokea simu yoyote na wala sikupokea tatizo lolote hadi sasa hivi mnaponiambia. Unapoomba kazi hii kwa kweli ni hiari, na tulikuwa na watu wengi wameiomba kazi hii kuifanya kwa huku wakijua kwamba asilimia ni ngapi? Ni 30. Sasa huwezi sasa hivi kuigeuza sheria ndogo inayokuambia ukatoze 30% kwa mara moja, au huwezi kugeuza mkataba njiani. Lakini masuala haya yanazungumzika.